Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS-BILLION, unaambiwa mwanamuziki anapoanzisha jambo watu wanategemea kuona matunda ya hilo jambo ambalo anakuwa amelianzisha.
Mhm.
Yeah, watu wanategemea kuona ni kitu gani ambacho kinajitokeza mara baada ya hilo jambo kuweza kuanzishwa. Sasa tumegundua ya kwamba Rayvanny alikuwa ni mpambanaji ambaye aliweza kuiandaa future yake zamani sana ya kuja kutengeneza recording label ambayo baadaye itakuja kusimama na kufanya vizuri duniani kote.
Mm. Yep.
Na sehemu ya vitu ambavyo ningalitamani mwana HAS-BILLION inaweza kuvitambua ni kwamba mara baada ya Rayvanny kuweza kutangaza ujio wa recording label yake mpya ambayo inaenda kwa jina la NLM, inaitwa
Next level music. Next level music.
Yes, Next Level Music.
Mhm.
Watu waliweza kutegemea mambo mengine makubwa zaidi kuweza kujitokeza, na moja kati ya vitu ambavyo vimeweza kujitokeza, ametangaza sasa kuhitaji wasanii ambao watakuwa kwenye hiyo recording label.
Mm. Mhm.
Ametangaza kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram, akasema naomba tafadhali umtagi mtu ambaye unahisi yuko vizuri, unahisi anaweza akafanya vizuri vile vile, lakini pia unaamini uwezo wake, ukisimama kupitia NLM atafanya kazi ya kibabe zaidi.
Mhm. Mm. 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 Itabidi nimtage mwana HAS-B kwanza.
Yes, umwambie.
Mhm. Nimtage mwana HAS-B hapo, tumeambiwa tumtage mtu yoyote anayeweza kufanya vizuri. Kwa hiyo kuna wana HAS-B wengi ambao wana uwezo wa kuimba au kufanya kitu wakiwa ndani ya hiyo recording label ya Rayvanny.
Yeah. Hiyo recording label yake mpya.
Ndio maana nakwambia mimi nitaanza kumtagi mwana HAS-B.
Inabidi mtagi mwana HAS-B. Tuanze na wale ambao tayari wameshaachiaga comment na ambao pia tulishafanya nao exclusive interview ambao wako vizuri.
Mhm. Mm.
Yeah, lakini pia mwana HAS-BILLION nikwambie kwamba Rayvanny aliandika hivi, tag your best artist to work.
Mhm.
Anasema tag your best artist to work with NLM.
Mhm. Mm.
Akaweka pia ishara tatu za flying za ndege ambayo unaweza pia ukawa unamuona hapo.
Mm. Yep.
Of course ni moja kati ya vitu ambavyo vinaonyesha ni amedhamiria. Aliandika kwa lugha ya Kiingereza, lakini pia kuna ujumbe ambao ameandika pia kwa lugha ya Kiswahili ambao pia upo kwa ajili ya mwana HAS-BILLION, labda unaweza kuusoma kwa ajili yao pia.
Amezamiria. Mm. Ameandika mtagi msanii mkali anayeweza kufanya kazi na NLM aka
Hashtag NLM ambao ndo Next Level Music.
Mhm. Na akaweka vimoji vya ndege watatu weupe wakiwa wanapaa. Mhm.
Kuna baadhi ya watu walikuwa wanasema kwamba Harmonize amekuja kupambanishwa, lakini of course tulipata nafasi nzuri ya kusikiliza watu wakiwa wanazungumza kwamba Rayvanny hawezi kupambana na mtu yoyote, he is of another level kama Next Level Music ilivyo.
Mm. Yep. Mm.
Lakini pia tukawa tunajiuliza, je, wale wasanii ambao wako karibu na Rayvanny watasainiwa? Tunatambua kuna wasanii kadhaa ambao wako karibu na Rayvanny akiwemo Baba Levo.
Mhm. Mm.
Yeah, je, watasainiwa?
Unajua Rayvanny katangaza anataka watu. Sidhani kama ataweza kuwasaini kina Baba Levo wakati kina Baba Levo ni wasanii wakubwa tu na ni wakongwe. Kwa hiyo yeye anataka watu new.
Watu ambao wataanza nao, ambao atapiga nao kazi from the beginning.
Mhm. Mm, mhm. Lakini Konde Gang wakati anafungua lebo yake hakutangaza kwamba anataka watu wakali wanaojua kuimba.
Yeah. Yeah.
Yeye hakutangaza. Lakini kwa Rayvanny ni tofauti.
Ametangaza, ameita fursa.
Ametangaza. Mhm.
Niliona kwa upande wa WCB pia hawakuwahi kutangaza.
Yeah, hakuwahi kutangaza.
Yaani mpaka tunampata mtoto mchanga kwao ambaye ni Zuchu ama mtoto mdogo kwao, hawakuwahi kutangaza kwamba tunahitaji wasanii.
Mm. Mm. Mm.
Rayvanny nadhani itakuwa ni tofauti sana.
Ni tofauti, ni kitu ambacho amekizalimia kwamba nikifungua lebo yangu lazima nitahitaji watu na hao watu lazima nitangaze. Yaani anakuwa kama vile na watu wakiwatag wanawatag watu wengi. Kwa hiyo itakuwa kama vile ni interview fulani anawafanyia watu.
Yeah. Kuweza kupata anayemtaka.
Mhm.
Na kumbuka kwamba kila mmoja anafanya kile ambacho anajisikia.
Mm.
Kama bosi ya kutangaza sio sababu ya kutotangaza.
Mm. Yep.
Lakini pia kama bosi hakuamua kuweka wazi kwamba anahitaji wasanii sio sababu.
Mm.
Tumeona pia Alikiba hakuwahi kutangaza.
Hakuwahi. Kila mtu ana namna yake ya ufanyaji kazi kwenye lebo yake.
Yeah, ana namna ya utendaji kazi tunasema.
Mhm. Mm. Mm.
So ni hivyo, lakini pata picha wakianza kufanya kazi Next Level Music, unahisi ushindani utakuwa wa namna gani?
Mm. Mm.
Ushindani utakuwa ni wa namna nyingi tofauti, tena sio namna moja, ni namna nyingi tofauti, kwa sababu hapo ataanza kushindana na Harmonize, kuna lebo ya King Music, kuna lebo ya WCB na lebo ya na lebo zingine nyingi.
Wenyewe.
Kwa hiyo lazima kutakuwa na ushindani, na yeye nahisi atafanya kitu cha tofauti kile ambacho ameamua kukizamilia.
Okay. Yes, ni maoni ya mrembo wangu hapo, lakini pia na mimi ninaamini kwa 90% kabisa ushindani utakuwa ni mkubwa.